Jina langu ni Janet Thomas.
Amejifunza nini?
Mimi tumejifunza mambo ya ujasiriamali. Moja ya vitu ambavyo tumejifunza ni kutengeneza jiki. Vile vile tumejifunza kutengeneza sabuni. Vile vile tumejifunza kutengeneza chaki. Ndio. Vile vile tumejifunza kutengeneza batiki. Naam. Bado tunaendelea na mafunzo ya kutengeneza vitu vingine. Kwa mfano tutajifunza kutengeneza bahasha, vile vile na viungo vya pilau, yaani viungo vya chakula.
Baada ya kumaliza mafunzo hayo, matarajio yake ni yapi?
Baada ya kumaliza haya mafunzo, mimi moja ya vitu ambavyo nitakuwa ninategemea ni kuwa balozi mzuri wa jamii ya walemavu wa viungo na walemavu wa vitu vingine. Ninaamini kwamba nitaweza kuwa mwalimu mzuri wa kuwafundisha viziwi vile vile na kuwafundisha watu wa jamii nyingine. Ndio.
Ushauri kwa wenzake?
Naam, mimi ninawashauri kusema kweli mambo ya ujasiriamali ni mazuri kiufupi na faida yake ipo kwa mtu binafsi. Inaweza ikamsaidia kwenye uchumi, inamsaidia kwenye mambo ya uchumi, kuinua jamii yake kiuchumi, maisha yake kiujumla pia. Ndio.
Hapo alipo yeye anafanya kazi gani?
Mimi hapa ni mtaalamu au ni fundi wa kutengeneza masweta na kutengeneza masweta, vile vile ni mfanyabiashara mdogo mdogo, yani mjasiriamali. Nimefurahi sana kujifunza ujasiriamali hapa. Naamini baadaye nitakuwa maarufu sana kupitia hii mafunzo niliyoyapata.
Asante.
Kwa majina naitwa Monica Dickson Ngumbi, natokea chama cha TLB, chama cha wasioona Dodoma.
Ndio. Leo uko hapa na umeshiriki miongoni mwa wale ambao wanapata mafunzo haya. Kwako wewe umejisikiaje au ulijisikiaje baada ya kupata taarifa ya mafunzo haya?
Kwanza nilisikia furaha zaidi kwa kunikumbuka, labda nisiseme mengi zaidi kwa sababu mimi labda nisiyeona au wasioona labda tuko nyuma au tumewekwa nyuma, hapana. Nimeshukuru na nilifurahi zaidi kupata mwaliko kuja hapa. Pili nilipokuja hapa nikakutana na mkufunzi wa mafunzo haya, pia nikafurahi zaidi kwa kuongeza ujuzi niliokuwa nao ukazidi kuongezeka zaidi.
Kabla hujapata mafunzo haya, ujuzi gani ulikuwa nao?
Kwanza nilikuwa nikitengeneza mafuta ya nywele, yani mafuta asili ya nywele na ya ngozi pia.
Aha. Labda sasa hivi sasa umeshiriki mafunzo haya, kipi ambacho umejifunza?
Nilichojifunza zaidi hapa ni vingi nimejifunza. Kuna sabuni, kuna batiki, kuna jiki, kuna nini, kuna nini. Zaidi nimejifunza maumbo mapya ya kutengeneza nini batiki. Haswa kwa watu wasioona, nawapa sijui niseme ushauri nini watu ambao wasioona na watu wengine, lakini zaidi wasioona kwa sababu tunatumia zaidi mikono, tunasikia zaidi au kunusa zaidi. Maumbo yaliyofundishwa hapa kwangu mimi au kwa upande wa wasioona yanakuwa ni rahisi zaidi kutengeneza boksi, kutengeneza yani ni vitu vile ambavyo unavyoshika na kuvitengeneza wewe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Salum Khamis almaarufu Kimbwego.
Tuambie, leo uko hapa katika mafunzo haya, nini kilikuvutia, kilikushawishi mpaka ukashiriki?
Kwa mimi binafsi ni mara ya pili. UBM Fashion mwaka jana alitufundisha. Kwa hiyo leo tukaona tuje tumpe support mwalimu wetu ili kuwapa nguvu na wengine na wao wawe na mioyo kama ya kwetu tulipotokea.
Kwa hiyo wewe ni moja ya zao la BM Fashion.
Na
labda tuambie, baada ya mafunzo yale uliyopata sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi nina shughuli zangu kabla ya mafunzo, lakini pale panapotokea kwamba nataka sabuni ya kufulia, huwa natengeneza mwenyewe.
Kwa wewe hata ukihitaji sabuni ya kufulia hamna haja kwenda dukani?
Kwenda kununua vifaa tu.
Basi.
Maji yapo.
Aha. Tuambie hali ulivyoiona kuanzia Jumatatu mpaka leo hii siku ya tatu sasa hivi, washiriki kwa mtazamo wako ulivyoona, nini maoni yako?
Kwa mimi binafsi leo nina siku ya kwanza, lakini kufika tu nimeona kwamba wakufunzi na wale ambao walikuwepo kwenye kujifunza wana hali nzuri na wanafurahi kile ambacho walichopatiwa.
Jina langu ninaitwa Emmanuel Tandu. Ninaitwa Emmanuel Tandu.
Anafanya kazi gani hapa Dodoma?
Mimi kazi yangu ambayo ninaifanya kwa sasa, niko kwenye taasisi ya kanisa ambayo ni taasisi ya viziwi hapa Dodoma. Naam. Kazi hii ni utafsiri wa Biblia kwa lugha za alama. Ndio kazi ambayo nimeifanya katika taasisi, kutoka katika maneno kwenda kwenye lugha ya alama.
Labda leo ameshiriki mafunzo haya, yeye kwake anamsaidiaje?
Kusema ukweli, mafunzo haya yanayoendelea ya ujasiriamali yana faida kubwa sana kwangu mimi, kwangu binafsi. Kwanza mimi nimeshangaa haya mafunzo, sikutegemea kama naweza kupata mafunzo kama haya. Mara nyingi nimekuwa nikiona vitu vinauzwa, bidhaa zinauzwa, lakini sifahamu zinatengenezwa vipi. Lakini leo mara ya kwanza nimeshuhudia kwa macho yangu namna ambavyo tunatengeneza bidhaa hizi kwa vitendo.
Anatoa ushauri gani kwa wengine ambao wakipata nafasi ya kuja kujifunza hawaji?
Kwa mfano watu wengine ambao hawajafika kujifunza na kupata mafunzo haya, sisi tumejifunza vitu vingi, lakini mimi nashauri wajifunze, na sisi pia tutakuwa mawakala na ni mawakili wazuri wa kuwafundisha hawa watu ambao hawajafika.
Kwa majina naitwa Monica Tibris. Ni mama mjasiriamali, ni mwenye ulemavu wa viungo. Mimi natokea kata ya Miuji, lakini kuja hapa leo nimekuja kwa ajili ya ushirikiano ya mwanachama mwenzetu ambaye anatoka Chawata, Boke Manyole. Ni mjasiriamali, lakini ameamua ujuzi wake aliyokuwa nao atugawie sisi. Mimi hapa mwenyewe najua kutengeneza batiki, najua sabuni, lakini kutokana na ushirikiano aliyokuwa nao mkubwa, tumekuja leo tumsikilize. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo ambacho ni kikundi cha washirikishi cha watu wenye ulemavu.
Labda mnajihusisha na nini katika hicho kikundi hicho?
Kikundi hiki kinatengeneza kazi za mikono, kinatengeneza batiki. Kutokana na ujuzi wangu mimi mwenyewe niliokuwa nao, sikutaka nibaki nao mwenyewe, ilibidi nishirikishe na wenzangu wenye ulemavu, kwa sababu wapo wanawake ambao pia ni wanajenga taifa kwa ujumla, wana familia zao. Kupitia ujuzi wangu mimi na wenyewe pia wanawezesha kumudu familia zao.
Sasa.
Ehe, sawa. Sasa nilipo
mafunzo haya umeshiriki, umejionea, nini matarajio yenu kama kikundi cha Upendo?
Matarajio yetu katika kundi letu ni kuhamasika na kazi na ujuzi huu tuliopata leo. Tutaenda kuboresha zile biashara tulizokuwa tunatengeneza kazi za mikono kupitia mafunzo haya leo, ili tuwe mfano kwa wote wenye ulemavu. Kwanza na wahasi watu wenye ulemavu wasiangalie tu kwamba tunaenda kupewa mafunzo leo kupata hela, hapana. Nufaika na kile unachokipata, kibaki akilini mwako.
Sasa
kama hivi leo Boke anapotoa mafunzo ya kazi za mikono, kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki, mafuta ya kupaka. Kwa hiyo hiyo kazi ukishamudu kwamba mafunzo haya nimeshayapata, inakuwa ni kazi yako mwenyewe, utaachia na mjukuu wako, vitukuu, hata jamii pia itakuwa mfano kwako. Kwa hiyo tusiangalie tu hela. Mafanikio tuliyoyapata leo ni mafanikio makubwa na ni sifa kubwa pia.
Unatoa ushauri gani kwa jamii ya watu wenye ulemavu, lakini vile vile wazazi wenye watoto wenye ulemavu?
Na wahasi watoto wenye ulemavu, ya wazazi na walezi mashuleni wazidi kutoa elimu au wawatoe watoto wao waliokuwa ndani, waliowaficha, waende wakasome shule.
wazazi,
Wakisikia mafunzo kama haya waje kujishughulisha, wapate mafunzo na uelewa mkubwa, kwa sababu itakuwa ni taifa kubwa kwenda kulielimisha pia, hata yeye kizazi na kizazi kitakuwa mfano bora.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.